Agizo hilo linatolewa na mkuu wa wilaya Njombe Ruth Msafiri katika kikao cha baraza maalum la kujadili hoja za CAG katika mwaka wa fedha 2018/2019, ambapo ripoti inaonyesha halmashauri hiyo inakabiliwa na changamoto ya mifumo ya ukusanyaji wa mapato, uhaba wa wahasibu pamoja na walimu wa sayansi, hali ambayo imekuwa ikiathiri sekta ya elimu na uchumi wilayani humo. Aidha, Ruth Msafiri amesema pamoja na kuvuka lengo katika makusanyo, lakini bado kuna baadhi ya watumishi wa umma wamekuwa wakifanya uzembe na kusababishia utoroshaji wa mapato na kwamba wakati umefika hatua kuchukuliwa.
Uwezeshaji ufanyike zaidi sasa kwa watendaji wetu wa vijiji na wakata ili kuwafundisha namna bora ya kutengeneza mbinu na mikakati za kuingizia mapato serikali.
Chukua hatua kwa watendaji wote ambao umeonekana kufanya ubadhirifu na wanaosababisha hoja ambazo wangewajibika ipasavyo pengine zisingekuwepo.
Baada ya kupokea hati safi ya ukaguzi, baadhi ya madiwani akiwemo Shaibu Masasi, Julius Salingwa na Roida Wandelage wanasema ili halmashauri iondokane na hoja za kujirudia za mkaguzi inabidi iboreshe mikataba iliyoingia na wafanyabiashara, tatizo la walimu wa sayansi wa sekondari pamoja na uhaba wa wahasibu.
Katika shule zile kuna fedha ambazo zinaletwa na serikali, kuna fedha ambazo zinalipwa ada, lakini fedha zile zinakusanywa na watu ambao hawana taaluma ya fedha. Kesho na kesho kutwa ikitokea upotevu wa fedha, unakosa hoja ya kumhoji mwalimu.
Kututengenezea hoja kwenye halmashauri ni kutuharibia mambo na watu wanaishi ndani.
Hao walimu ambao wanaweza wakafanya hii zoezi la uhasibu basi waweze kupewa elimu ili tuondokane na hoja hii.
Akitoa ufafanuzi kuhusu utekelezaji wa mapendekezo ya baraza, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Njombe Valentino Hongoli amesema tayari wametuma maombi maalum wizarani ya kuongeza walimu na wahasibu, kwani taasisi nyingi zinakutana na kashfa za ubadhirifu na upotevu wa fedha kwa kuwa hazina wataalamu.
Katika makusanyo ya ndani halisi tulishavuka malengo, lakini bado tunakusanya. Mkurugenzi wetu usichoke kuendelea kukumbusha TAMISEMI, kukumbusha menejimenti ya utumishi wa umma ili iweze kutupatia watumishi wao. Sina mashaka juu ya ajira za watumishi kwa sababu tumeona serikali ya awamu ya tano hatua kwa hatua imekuwa ikitoa ajira za watumishi kwa kada mbalimbali.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.